I want to speak from home. I am an elected leader. I am not nominated. Na watu wenye walinipigia kura ndio hawa. Mimi sijawahi sikia hapa Mshangala, hapa Isulu, sijawahi sikia kwamba kiongozi mwingine yeyote ameitisha mkutano ya kuchukua maoni ya wananchi. Alikuwa mimi peke yangu. Nilipewa pesa na seneti, niliomba seneti, nikatengeneza mkutano Isulu Primary School, nikamsikiza na tukasema kwamba maneno ya kuhama kutoka kwetu hatutaki. Bali hiyo ndio mimi nilisikia mkiniambia na mimi nikaambia serikali. Sasa nikiangalia nyuma, MCA aliyopigiwa kura na nyinyi, MP aliyopigiwa kura na nyinyi, hawataki kutembea na mimi kwa sababu wanatafuta personal agenda yenye wao wenyewe watafaidika na watu wetu waumie. That I cannot support. Thank you. Ndio ninasimama hapa kwa heshima kubwa kwa serikali ya Kenya kwamba Mr. President sir, umeambiwa kwamba serikali yako imetafuta mwekezaji wa 60 billion anataka kuweka hapa, na umeambiwa kwamba yule mwekezaji ambaye sisi tunamjua kama Shanta Gold, yeye ameshindwa kuingia hapa kwa sababu mimi nimepinga. Mr. President, sikia vizuri. Bali haijalishi, Mr. President, haijalishi mwekezaji ni nani, haijalishi analeta mabilioni mangapi, ile kitu inajalisha ni kwamba kabla mtu aingie hapa lazima wajibu maswali yafuatayo. Swali ya kwanza, Mr. President, hii dhahabu yenye mnakimbilia, hii dhahabu iko hapa kwetu nyumbani katika ardhi ambayo ni ya babu yetu. Sisi ndio wenye hiyo dhahabu, sio mtu mwingine.